Tuko na mama yetu. Mi nakufahamu kwa jina la Mama Eliudi kwa sababu nimekuwa nikiona mara kwa mara mkiigiza pamoja naye mwanao. Shikamoo mama.
Marahaba baba.
Unaendeleaje?
Mi si jambo.
Uko salama?
Poleni na kazi baba.
Tunashukuru sana mama.
Ndiyo baba.
Pole pia na kazi na hongera sana.
Asante baba, nashukuru.
Okay. Mama umekuwa ukiigiza. Kwa kweli mimi niwe mkweli, nimeanza kukutambua kwenye filamu fulani hivi ambazo umeigiza na Eliudi. Na naona kabisa kwamba unaigiza uhalisia. Natamani kujua wewe ni mwigizaji tokea mdogo au umejikuta ukiingia kwenye tasnia ya filamu kwa utu uzima huu?
Ndiyo, nashukuru. Mimi nimeingia katika uigizaji katika utu uzima huu, lakini tuseme tu kwamba kipaji hiki cha uigizaji nilikuwa nacho kwa sababu nilipokuwa mdogo, tulipokuwa kanisani, tulikuwa tunafanya maigizo ya Sunday school.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo nilikuwa napatia patia, lakini sasa katika uzee wangu huu nimekuja kujikuta nimeangukia katika sanaa na nimeanzia Jua Kali kwa Lamata.
Lamata aliona unaweza na kweli unaweza kwa 100%. Lamata alijuaje kwamba ndani yako kuna kitu?
Kwa kweli kama tunavyojua wasanii, tulikuwa tumeitwa na wasanii wenzangu walinipigia simu kwamba kuna sehemu wanahitaji sini ile ya pamoja, ile ya watu wengi, ile mnaita nini extra ile. Kwa hiyo basi na mimi siku sita, na huwa tukiitwa katika hizo unakuta mnapewa nauli 10,000. Alafu nauli aliyewaita tena nakata 2,000 inakuwa 8,000. Na mimi nikasema 8,000 hiyo naweza kuiokota, ngoja niende na mimi nikapate hiyo 8,000. Kwa hiyo baada ya kufika kule, kwa kweli namshukuru Mungu katika hili. Yaani basi tu katika muonekano tu nilivyokuwa, basi nikapewa heshima sana nilivyoonekana mara ya kwanza. Ni mageni ni kuhusu mabadiliko ambayo nimeyaona kutoka nilivyozaliwa mpaka na hapa nilipokuwa mtu mzima. Nimeona lugha ya Kiswahili imebadilika sana. Yaani lugha imebadilishwa sana.
Okay.
Kwa hiyo watoto mpaka wanaozaliwa wanaiga katika Kiswahili hiki cha sasa hivi, tofauti na cha zamani. Unakuta kama ni kutamka neno la dhambi anasema zambi. Kwa hiyo mara nyingi sana matamshi yamebadilishwa, huwa kinanikera sana katika hili, kinanikera sana.
Hivi mama, kweli Wanyakyusa ni wabishi eh?
Ubishi upi?
Ule ubishi yani Mnyakyusa akubali jambo mpaka litimie.
Kama ni jambo la kweli hakubali, lazima litimie.
Mfano tumeona kwa Diba mwanao alimkataza kabisa asifunge ndoa, lakini imewezekana kwake, ameamua kubisha. Ule ubishi ambao Diba ameamua kuufanya ni sawa nadhani kwa maisha ya kawaida kwa mtu akikatazwa na mzazi wake jambo.
Aha, kwa upande wa Diba katika mambo ya, unajua katika mambo ya mapenzi, mtu ukipenda kitu mzazi hana nafasi. Yaani upendo, mkipendana watu wawili, kuwatenganisha ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Hata kama ni mzazi nikimkataza mtoto wangu kunielewa inakuwa ni ngumu. Kwa sababu katika upendo yani hauchangii watu watatu. Ni upendo wa watu wawili.
Watu wawili. Upo na muda gani na ndoa yako hadi sasa?
Labda hilo mama hana jibu eh?
Lazima amotivate vijana bwana. Maana vijana wanaachana sana unajua.
Ndiyo.
Ni mwaka ngapi upo kwenye ndoa na babu yetu? Msanii huyo tayari huyo.
Mmeniuliza jambo gumu kidogo kwa sababu mimi katika ndoa yangu sikubahatika kukaa na mume wangu muda mrefu.
Okay.
Lakini katika kipindi kifupi nilichokaa naye kwa kweli ndoa inahitaji heshima.
Heshima.
Inahitaji uvumilivu. Inahitaji kusomana tabia. Ukimsoma mwenzako tabia yake, kwa hiyo utakuwa makini sana kuangalia pale ambapo mwenzako hataki. Yaani unakuwa makini yuli usifanye usimkwaze mwenzako. Kwa hiyo ukizingatia tu hayo mambo, ndoa itadumu.
Mama
Tamani kujua wifi yako ni nani?
Bado sijaweka wazi, mwenyewe kaniambia ninyamaze. Ila akiniambia niseme nitasema. Yupo live.
Ila mzuri zaidi.
Live mzuri, kwenye uzuri unajua wewe unaweza kumuona mtu mzuri hapo. Si umeona wewe ulivyo kaka?
Au wewe jinsi ulivyo hapa.
Yeah.
Kuna mtu anapenda yani wewe ulivyo, nyusi nyingi nini nini. Lakini mwingine hapendi nyusi nyingi, anapenda nyusi nyembamba. Kwa hiyo swala la uzuri hilo yeye ataangoa sasa hivi anataka kitu gani? Makonda alichukua twiga, sasa hivi atachukua pundamilia au sio atachukua nani kemolo yeye mwenyewe, lakini mambo yanabadilika badilika, hawezi kuwa kama yale ya mwanzo.
Oh, yeah.
Si unanielewa? Hawezi kuwa kama yale ya mwanzo. Yaani kwa kumalizia tu kuhusu Dula. Namshukuru sana mama kumzaa.
Okay. Acha tufahamu kimoja. Wewe ni dada, Dula ni mdogo wako. Pia wewe ni binti ambaye unafahamu wanawake wenzako jinsi walivyo.
Ndio.
Unatamani mdogo wako apate mwanamke wa design gani?
Design ya mwanamke, yani niwaambie tu kweli, siwezi kumtamani mimi. Yeye ndo anaishi na huyo mwanamke. Kwa hiyo yeye atapangilia, mimi nataka mwanamke moja mbili tatu. Mimi siwezi kumpangia yeye na yeye hawezi kunipangia mimi. Mimi mwenyewe nina mahusiano yangu. Lakini shida amenishinda. Sio, unaelewa shoga?
Uone pendeza napendeza kuwa na Dula.
Ah, inategemea kama kaamua kumpenda watakuwa na siwezi kupinga.
Wewe uone kwa jicho lako kama dada wakikuwa pamoja mambo yanakuwa mazuri. Piga pande kabisa.
Akiniambia sawa ni sawa.
Tajiri huyo.
Jamani, mbona mnataka kufikia mambo ya sasa?
Utajiri tunaopeleka pale.
Bana tajiri, kauli yake ambayo ndo iliwakwaza sana wana Simba ni kauli aliyosema kwamba kama Simba ikicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, yeye atashabikia wagonjwa. Sasa leo hii tena anasema kwamba anatoka Yanga amehamia Simba, na Yanga wamemkataa, Simba wamemkataa. Kwa sasa hivi kama dada yake, nini ambacho anamshauri?
Yupo katikati, yani yule kazidi, kwa sababu ukishakuwa umebadilisha dini hii, umerudi dini hii, ndio maana unakuwa huna dini tena. Wewe sikia kama ukifa unakuwa Waislamu wanakufukuza, Kristo wanakufukuza. Kwa hiyo unatakiwa hata kama umebadili dini rudi. Yaani ukibadili afu unarudi tu unalitani kwenye dini yako umetulia. Hauruhusiwi tena kwenda huku na huku na kwa ile, nenda huku nenda huku nenda huku, ndio maana imekuwa tatizo kidogo. Ah, maneno yake yale, yule ni mtu wa kutunga mistari. Ni anaandika mno. Kwa hiyo hapo mwenzako anajikuta kwenye uandishi wake. Kwa hiyo anachokizungumza chochote kwenye uandishi wake na hicho kipaji amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kushindana naye kwenye maneno kuongea. Huwezi kushindana. Hata uwe muongeaji kiasi gani huwezi kushindana na yeye ambaye kila muda kama yeye anamjia mpaka achanganyikiwa. Yule anaweza kaandika madaftari hata matatu. Kwenye matatu ndo akachuja akachuja akatoa daftari moja, daftari moja akachuja akachuja akapata baadhi ya maneno ndo akapata nyimbo moja ambayo wewe unaiona nyimbo moja, kumbe katika nyimbo moja alikuwa na madaftari matano aliyoandika. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni kitu fulani yani mpaka ujue. Kwa hiyo huwezi kushindana na mtu kama yule kwenye maneno. Yaani kuna watu wamezaliwa kwenye maneno.